Jambo na karibu katika Daily News Digital magazetini, upate wakati ama wasaa wa kujua machache kati ya mengi ambayo yameandikwa katika magazeti yetu ya Sunday News, bila kusahau gazeti lako pendwa la Kiswahili la HabariLeo Jumapili. Jina langu ni Bosha Nyanje na karibu tupate kujua yaliyoandikwa magazetini leo. Kwa kwanza tunapata wakati ama wasaa wa kujua msamiati siku ya leo, ambapo tunapewa usaidizi mkubwa kabisa na kamusi ya Kiswahili. Na msamiati wa siku ya leo ni neno lapulapu. Lapulapu hii maana yake ni nguo iliyochakaa ama tambala. Hii ndio kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili maana halisi ya neno lapulapu. Tunaanza gazeti la HabariLeo Jumapili katika upande wa mbele, na habari kubwa ni vipande vya ardhi kusajiliwa 5,000, na nyingine ni JPM aipoka TBA ujenzi magereza aipa JWTZ, na nyingine ni Simba yaweka rekodi tena Afrika. Nyingine ni Lugola atumia saa 5 kutuliza hasira huko Kilosa, ni katika ziara yake kikazi inaendelea kwa mkoani Morogoro. Na katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa kabisa ni Simba yatikisa Afrika, wakati Lipuli yaitibulia Yanga na Stars yaanza kujiwinda dhidi ya Uganda. Hizi ni habari za michezo ambazo zimeandikwa katika magazeti yetu haya ya HabariLeo Jumapili, siku leo ya Jumapili tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2018. Gazeti letu la Sunday News ambalo ni mahususi katika lugha ya Kiingereza, habari kubwa leo ni Rais Magufuli akasirishwa na mradi wa ujenzi magereza, wakati serikali yazindua mpango wa kutambua na kusajili maeneo ya ardhi yasiyopimwa, na nyingine ni mradi wa Stiegler's Gorge kuleta ajira 5,400 kwa Watanzania. Wakati nyingine ni Rais wa Zanzibar Shein asema baadhi ya viongozi wa serikali ndio chanzo kikubwa cha migogoro ya ardhi huko Zanzibar. Katika upande wa michezo na burudani, gazeti la Sunday News habari kubwa ni Simba yashinda zaidi ya matarajio katika michuano ya CAF, na nyingine ni Yanga hoi huko Iringa yachakazwa goli 1-0 dhidi ya wanapaluengo Lipuli FC. Nyingine ni timu ya vijana ya golf yashindwa kutamba huko Botswana, na nyingine ni JKT Queens yaendeleza moto na ubabe katika ligi kuu ya wanawake inayoendelea hapa nchini Tanzania. Basi hayo ni machache kati ya mengi ambayo yameandikwa katika magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News siku ya leo ya Jumapili. Nikukumbushe tu zimebaki siku 7 ili uweze kujua nini Lindi itaweza kusema katika ile jukwaa la fursa na biashara ambayo inatarajiwa kufanyika katika mkoa wa Lindi ndani ya siku 7 kutoka siku ya leo. Jina langu ni Bosha Nyanje, hayo ni machache kati ya mengi. Asante na uwe na Jumapili njema kabisa. Bwana awe nawe.